Leo ni Agosti 12, tayari tumeshazikata siku takribani 225 za mwaka 2025 na zikiwa zimesalia siku takriban 140 kuweza kuumaliza mwaka huu. Na hii Agosti 12 dunia huadhimisha siku ya vijana. Heri ya siku ya vijana wote, hususan wale wanaotimiza wajibu wao ipasavyo kwenye kulijenga taifa. Mimi ni Ruqayya binti wa Mbugita. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa FGA TV, tunakutana na kujuzana mambo mengine mazuri kutoka ndani ya taasisi ya Fountain Gate Academy Tanzania, na tulionayo hii leo ni juu ya ukurasa mpya wa maisha mapya ya Fountain Gate FC kuelekea msimu mpya, timu ikiwa imejificha pembezoni mwa milima ya Uluguru ikisaka kasi kabla ya kipute kuanza. Kitoto cha maajabu kimeanza mazingaombwe mapema, huku moto wa Gateway to Europe ukiwa umeanza kuwaka taratibu. Furaha ya vijana wadogo Tanzania ni Kids Soccer Program. Hivyo kuna jambo limefanyika huko makao makuu ya nchi kwenye sikukuu za Nane Nane zikihusisha shule zote za Fountain Gate Tanzania. Hii ni kwa uchache tu, lakini tunayo mengi mazuri yatakayogusa moyo wako. Hii ni wiki ambayo tunaanza ukurasa mpya kabisa wa maisha ya Fountain Gate FC, maisha kuelekea msimu mpya wa michezo na mashindano kwetu. Na hii ni baada ya kumalizana kabisa na matukio yote muhimu ya msimu uliopita, na safari ya kuusaka msimu ujao ilianza rasmi Agosti 1, siku ambayo timu ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi ilianza safari ya masaa takribani 4 ikitokea Dar es Salaam na kuitafuta Morogoro. Hii ilikuwa ni safari ya kwenda kwenye kambi ya maandalizi ya msimu mpya pre-season, tukiwa na nguvu mpya, kasi mpya na ari mpya. Na hii ni baada ya kupitia mapito mazito ya changamoto zenye kujifunza za msimu wa 2024-25. Na timu iliwasili salama Morogoro saa 2 usiku wa siku hiyo ya Agosti 1. Baada ya timu kuwasili salama Morogoro, siku iliyofuata Agosti 2, rais wa klabu na Fountain Gate Academy Tanzania Japhet Mboto Makau akiwa na mgeni wake Ibrahim Sidibe, raia wa Ufaransa ambaye ni agent, waliwasili kambini hapo. Walikuja kwa lengo la kufanya kikao na wachezaji wapya na wale wa zamani na kuwapa vision na mwelekeo wetu kama klabu tukiwa tunafanya maandalizi ya msimu mpya. Rais Makau alianza na neno kwa wachezaji wageni akiwapa nini matarajio yetu kwao na nini wanatakiwa kufanya ili kufikia malengo ya klabu. Jambo lingine muhimu ambalo alizungumza na wachezaji hao wageni ni misingi ya taasisi yetu ambayo imejengwa kwa moto wa The Foundation of Knowledge, Wisdom and Talent. Na kwa upande wa wachezaji wazawa ikiwemo vijana waliopandishwa kutoka timu ya Under 20 na wale ambao huu unakuwa msimu wao wa pili kwenye ligi, aliendelea kuwakumbusha na kuwasisitiza umuhimu wa kuboresha zaidi na kupambana kwa ajili ya klabu na kwa ajili ya kesho yao kwenye soka. Na hapo akawapa moto mpya wa klabu ambao unakwenda kwa jina la Gateway to Europe, yaani sisi Fountain Gate msimu huu tutakuwa njia panda ya kwenda Ulaya. Hivyo kwa kila mchezaji mzawa na hata mgeni ambaye ana ndoto za kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania, basi Fountain Gate ndiyo mlango wenyewe.
The new players. I should welcome all the guests. Karibuni sana, welcome to Tanzania. I also niwakaribishe sana wachezaji tuliokuwepo last season. I believe we have had a very good break. I know it's very short, but I think it has been a very good break. I'm happy to see Pandu, karibu sana. You missed several, we missed you for like 6 months. You know, mrefu sana since you tangu ulipoumia. Brazak, yeah, you okay now? Oh, that's very good. We have our son, karibu sana. That's a new introduction to our team. Very new.
Baada ya kikao cha rais na wachezaji, kazi iliyokuwa imebaki sasa ni kwa upande wa benchi la ufundi kuanza kazi rasmi ya kuwakimbiza wachezaji na kuwarejeshea utimamu ambao ulipungua wakati wakiwa kwenye mapumziko, na programu za mazoezi zilizosimamiwa na makocha wazawa ambao wanashirikiana na kocha wetu mpya ambaye anatarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Wakati maandalizi yakiwa yanaendelea, kwa upande mwingine ilianza kufanyika mipango ya kupata mechi za kirafiki ili kuweza kuona ni namna gani kile ambacho kinatengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi kinawezaje kufanyiwa kazi kwenye uwanja wa mechi. Na hapo ndipo zilipotafutwa mechi mbili za kirafiki. Mechi ya kwanza ilichezwa Agosti 8 dhidi ya timu yenye mchanganyiko wa wachezaji wengi wa ligi kuu kutokea Morogoro, mchezo ambao ulimalizika kwa sisi Fountain Gate FC kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, huku mchezo wa pili ukichezwa Agosti 10 dhidi ya timu yenye mchanganyiko wa vijana wenye vipaji, nguvu na hamu ya kufika ligi kuu, na wao wakafa chuma 3-1. Hapo juu nilisema juu ya uwepo wa wachezaji kutoka kwenye timu zetu za vijana, na kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mambo mazuri ambayo yanatokea Fountain Gate kila wiki, bila shaka utakuwa unakumbuka na kufahamu tukio lililotokea Julai 27 pale Tanga, ambapo kijana Juma Abushiri maarufu kama Chuga alikula kandarasi ya miaka 5 ya kucheza soka la kulipwa akiwa na umri wa chini ya miaka 17 tu. Na baada ya zoezi hilo, Chuga mwenye mguu wenye maajabu akaingia kwenye rekodi za soka la Tanzania za kuwa kijana mdogo zaidi kuwahi kuingia makubaliano ya kimkataba ya kucheza ligi kuu. Yaani kwa sisi watu wa mpira tunaliona tukio hili kama lile la star wa dunia Lamine Yamal kutoka Barcelona. Chuga alikuwa mchezaji wa kwanza kuingia kambini pale Morogoro kwa ajili ya pre-season, na baada ya kuanza mazoezi ndani ya siku chache, kila mchezaji na kila mmoja kwenye timu alikuwa shuhuda wa kipaji kikubwa na maajabu ya kweli anayofanya kijana huyu kwa kutumia mguu wake wa kushoto. Moja kati ya kivutio kikubwa kwa watu wanaomtazama kijana huyu ni uwezo wa kufunga mabao, kupiga chenga na akili yake kubwa ya kujiamini na kuamini kuwa anaweza akacheza dhidi ya mtu na timu yoyote. Tazama maajabu haya aliyoyafanya kwenye mchezo huu. Shuhudia mabao ya ufundi aliyowanyonga vijana hawa kutokea Morogoro.
Let them go back there again.
Hiki alichokifanya Chuga kwenye mchezo huu kilikuwa bora kwenye kila macho ya mtu uwanjani hapo, lakini kwa Rais Makau ilikuwa ni zaidi ya burudani, na mkono wake haukusita kuzama mfukoni na kuchana wallet na kumpatia maokoto Chuga baada ya kufunga mabao yaliyojaa ufundi mkubwa. Baada ya hapo akamkumbatia CEO wa Fountain Gate Sports Academy Kelvin Shabani Kheri Don Mendes ambaye kimsingi ndiye bosi wake, na kisha ikawa ni utani wa hapa na pale na baadhi ya watu wakiwemo afisa usalama wa timu Mohamed Kondo maarufu kama Mjomba Upupu. Na baada ya mchezo huu uliompa maokoto Chuga, timu ilikwenda moja kwa moja kwenye bwawa la kuogelea kwa lengo la kurejesha mwili kwenye hali yake baada ya mazoezi na mechi mbili ngumu zilizochezwa ndani ya masaa takriban 72. Wendo Makau Babu Giggs, yeye ni mratibu wa klabu, alieleza kwa ufupi Juu ya maendeleo ya kambi yetu ya pre-season na nini mashabiki wetu watarajie msimu huu. Kwa upande wa Wendo, yeye aliwatoa hofu mashabiki na kusema kila kitu kipo shwari na Watanzania watafurahi mno.
Tangu tuanze tarehe 1 mwezi wa 8, leo ni siku ya 10 na tunaona timu inazidi kurudi vizuri kwa sababu unajua wachezaji walikuwa likizo muda mrefu, kwa hiyo walikuwa chini. Kwa hiyo kwa hizi siku 10 wameanza kurudi vizuri. Tumepata mazoezi ya kutosha, lakini pia tumepata mechi za kuwajaribu wachezaji na tunaona wanaenda vizuri, tunashukuru Mungu. Yeah. Kutokana na mwalimu anasema anataka mechi za kutosha. Kwa hiyo tutamwandalia mechi kadiri atakavyozidi kuhitaji. Tumecheza na timu za ndogo, tumecheza na Combine hapa ya Morogoro, lakini tumecheza na Moro Kids, lakini kadri tunavyoenda tutaendelea kutafuta timu angalau zenye intensity kubwa kidogo ili kuwapa mazoezi wachezaji wetu wazuri kabla hatujaenda kwenye tournament yetu ya pre-season ambayo itaanza tarehe 26. Kwa hiyo tunaiandaa timu vizuri, tutapata timu nyingi za ligi kuu. Tumeshaongea na timu kama tatu nne ambazo tutafanya nao marafiki hapa Morogoro, then baada ya hapo tutakwenda kwenye tournament. Yeah.